Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na ngoma kali zaidi ambazo zimefanya vizuri kupitia platform mbalimbali kwa mwaka 2023. Tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni bwana, tunaelekea kwenda kwenye tunzo, na unajua kabisa kwamba bwana, kuna tunzo zinakuja za TMA kwa mwaka huu, lakini mwaka huu tunzo zinagawiwa kulingana na performance za wasanii kwa mwaka uliopita 2023. Kwa hiyo hapa kuna ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka 2023. Tutaangalia kuanzia views, tutajumlisha na Boomplay, tutajumlisha na views wa, tutajumlisha na streams za Boomplay, tutajumlisha na streams za Audiomack pamoja na streams za Spotify, alafu nitakwambia pia jumla anakuwa na jumla ya streams kiasi gani, alafu tutaziranki kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Kwa hiyo hiyo ndo list ambayo niko nayo hapa leo kwa kupitia wasanii ambao wamefanya vizuri au nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023 katika platform zote hizo nne kuanzia YouTube, Boomplay, Audiomack na Spotify. So moja kwa moja nadhani hapo hiyo itakupa pia hata mwanga kujua kwamba je, ni msanii gani ambaye anaweza akashinda tunzo ya wimbo bora wa mwaka kwa mwaka 2023, lakini pia je, ni msanii gani anaweza akashinda kama msanii bora wa mwaka 2023. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana nataka nikusomee kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Tukianza namba 10, huyu hapa si mwingine bali ni wimbo unaitwa Nitongoze. Huu ni wimbo wa Rayvanny, ambapo Rayvanny bwana, wimbo huu wa Nitongoze kwa upande wa YouTube ulipata views milioni 14 kwa mwaka uliopita. Alafu kwa upande wa Audiomack umepata streams milioni 18. Kwa upande wa Audiomack umepata streams Boomplay umepata views streams milioni 18, hiyo ni Boomplay. Alafu kwa upande wa Audiomack umepata streams milioni 2.8 na kwa upande wa Spotify umepata streams milioni 1.7. Jumla ni kwamba hii ngoma ina streams milioni 36.6. Hiyo ni nyimbo ya Nitongoze ya Rayvanny ambayo alishirikiana na Diamond Platnumz by the way. Okay, hii ndio nyimbo ya kwanza kabisa Rayvanny kuitoa mara tu baada ya kutangaza kwamba amejitoa katika lebo ya WCB. Tukija namba 9 ni wimbo wa Hani. Huu ni wimbo wa Zuchu ambapo kwa mwaka 2023 wimbo huu ulipata views milioni 24. Ukija kwa mwaka hiyo ni milioni 24, unaweza kujiuliza kwamba Hani ina views milioni 24, ni kwa mwaka 2023 peke yake tunahesabu. Sawa eh? Jumla tunajua kwamba kwa miaka yote tokea ilivyotoka na jumla ya views milioni 100, lakini kwa mwaka 2023 umepata views milioni 24. Kwa hiyo tunadili na views ambao wamepatikana kwa mwaka huo tu. Nadhani tuelewane kwanza hapo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa Hani ya Zuchu kwa mwaka 2023 umepata views YouTube milioni 24, Boomplay umepata streams milioni 12.4, Audiomack umepata streams milioni 2.2 na Spotify umepata streams 756,000. Jumla Zuchu ana streams milioni 39.8. Amemzidi milioni 2 Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny namba 10, namba 9 ni Zuchu. Alafu namba 8 ni Zuwena wa Diamond Platnumz na jumla ya views milioni 27.9. Streams za Boomplay ni milioni 14.3, alafu streams za Audiomack ni milioni 1.6 na streams za Spotify ni 588,000. Jumla Zuwena ya Diamond ina jumla ya streams milioni 44.4. Kija namba 7 ni wimbo wa Zuchu unaitwa Utaniua ukiwa na views YouTube milioni 19, streams za Boomplay ni milioni 27, streams za Audiomack ni milioni 3.3 na streams za Spotify ni milioni 1.3. Jumla wimbo huo wa Utaniua wa Zuchu una jumla ya streams milioni 51.2. Namba 6 ni Nitasema ya Jay Melody. Hii ina views milioni 23.1 YouTube. Boomplay ina streams milioni 33.5, alafu Audiomack hii ngoma haipo, lakini Spotify hii ngoma ina jumla ya streams milioni 1.2. Spotify ina jumla ya streams milioni 1.2. Jumla Jay Melody ana jumla ya streams milioni 57.8. Sawa ya Jay Melody pia hii bwana ina jumla ya views YouTube milioni 21. Alafu kwa upande wa Boomplay ina jumla ya views ya streams milioni 41. Kwa upande wa Audiomack ina jumla ya streams 309,000 na kwa upande wa Spotify ina jumla ya streams milioni 1.9. Jumla ngoma hii ina jumla ya streams milioni 64.8. Mahaba ya Alikiba ina jumla ya streams Ina jumla ya streams, ina jumla ya views YouTube ina jumla ya views milioni 22.7, alafu Boomplay ina jumla ya streams milioni 41, alafu Audiomack ina jumla ya streams milioni 2.8 na Spotify ina jumla ya streams milioni 1.7. Jumla ngoma hii ya Mahaba imeshika namba 4 ikiwa na jumla ya streams milioni 69 katika platform zote hizo nne. Alafu pia kuna ngoma nyingine namba tatu inaitwa Yatapita. Hii ni nyimbo ya Diamond Platnumz ikiwa na views milioni 49 huko YouTube nukta mbili. Alafu Boomplay ina streams milioni 24.7, Audiomack ina streams milioni 3.9 na Spotify ina streams milioni 2.9. Jumla ya wimbo huu wa Yatapita wa Diamond Platnumz una jumla ya streams milioni 80.7. Namba mbili ni wimbo wa Jux unaitwa Enjoy. Jux na nyimbo yake ya Enjoy ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz kwa mwaka 2023 imekusanya views milioni 63.7. Boomplay imekamata streams milioni 11.8. Audiomack imepiga streams milioni 7.4, alafu Spotify imepata streams milioni 5. Jumla ni kwamba Jux kwa mwaka huo amekamata nafasi ya pili kwa streams jumla katika platform zote hizo nne akiwa na streams milioni 87.9. Na namba moja kwa mwaka 2023 ni wimbo wa Harmonize Konde Boy ndio umeibuka kinara kidedea ukiwa umekamata namba moja katika streams kwa upande wa YouTube, ulipiga views milioni 33.8, lakini huku Boomplay ikapiga streams milioni 49, 43.1, alafu Audiomack ikapiga streams milioni 9.6 na Spotify ikapata streams milioni 8.8. Kwa jumla ngoma hii ya Single Again kwa mwaka 2023 ilivuta streams milioni 95.3. Kwa hiyo hilo ndo balaa ambalo limehappen huko kwa mwaka 2023. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba ni wimbo gani bora zaidi kwa mwaka huo, ni Single Again iko wazi, lakini kwa upande wa msanii bora wa kiume hatujajua, kwa sababu tunajua kwamba waliokuwa nominated ni wengi, na sidhani kama kwenye upande wa kipengele cha msanii bora wa kiume wanaangalia sana namba hizi za mitandaoni, labda kuna vitu vingine watakuwa wanaangalia, lakini it is what it is ni kwamba tunasubiri tuone baada ya watu kupiga kura, tutaona kwamba je, ni nani atakayeibuka kidedea katika tunzo hizi za TMA kwa mwaka huu 2023 2024. Lakini hizo ni takwimu ambazo mimi nimekupa kwa mujibu wa jambo ambavyo tumeliona, tumepiga mahesabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa mwaka uliopita kwamba je, ni ngoma gani ilifanya poa zaidi. Tumeona kwamba ngoma tatu zimeibuka kidedea juu kabisa, Yatapita ya Diamond Platnumz, Enjoy ya Jux na kileleni namba moja ikiwa ni ngoma ya Single Again ya Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.